Mtaeleza yote, mtaeleza spika za kanisani zilikuwa zinahusika nini na wimbo, au mashine za kuprintia vitabu zilikuwa zinahusika nini na wimbo. Mtaeleza tu. Mwaka huu lazima mueleze, na tutawajia wazi wazi, lazima mueleze. Wewe ni RPC, yes, utaeleza nani ambaye aliwatuma wale maaskari waje kutaka kuchukua hadi spika za kanisani. Utaeleza. Vinginevyo wala sio Kantimbo ajitokeze aeleze spika za kanisani zinahusianaje na kosa la wimbo, mashine za kuprintia vitabu zinahusianaje na kosa la wimbo. Mtaeleza, romba yenu itajulikana mwaka huu wazi wazi. Ya, leo niko kwenye kazi zangu za nje, lakini nilikuwa nimekumbuka na ndugu zangu hapa, kwa hiyo nikasimamisha kwanza kazi ili ni waongelee ndugu zangu. Unaweza kuona niko kama kwa namna ambayo haiko fomo sana, haiko kwa namna ambayo huenda umezoea kuniona. Bado tunaendelea kukukumbusha RPC Kuzaga ametoa taarifa za Sifa Bujune kuhusu wimbo alioimba na yale ambayo mmemshtaki nayo, lakini kuna producer wake pia ambaye mmemchukua. Sijajua sasa huyo kosa mjataja, na pia kuna vyombo vya studio vya kanisani mlichukua, na sio tu vyombo vya studio, mlitaka mchukue hadi vyombo vyote, mashine za kuprintia vitabu. Hivi kwa mfano, kama nyie polisi mnakataa kwamba hamna roho mbaya, RPC Kuzaga, unaweza ukaniambia kuna uhusiano gani kati ya mziki aliyoimba mshirika fulani wa kanisani na spika, yani spika kama zile Candy Fulenji, ile base kabisa double inch 18 hivi lilihusikaje kwenye kosa la kurekodi mziki? Yako maeneo ambayo mnaweza mkasema mtu alikuwa anakosa, yako maeneo ambayo mtu anakuwa hana kosa kabisa, mnamuonea nyewe polisi waonevu. Kwa sababu gani? Unaweza ukaniambiaje spika ya kanisani ilihusikaje kwenye mtu kurekodi wimbo wanatuona nyani? Haya, jana niliwauliza studio za kina Nei, mmeenda kunyang'anya vyombo nye, au ndo mmetuona kama si vikaragosi fulani ambavyo mnaweza mkatuchezea mnavyotaka? Tambua neno moja ya kwamba pamoja na namna zote mnazoweza mkaona ni kama hatuwezi kuwatisha, lakini kitakachowatisha ni haki. Kitakachowatisha ni haki. Haki ni nini? Ni utu, ni ubinadamu, ndio Mungu mwenyewe. Tambueni neno hili ya kwamba katika sakata hili hila zenu zote zitajulikana na makaburi ya vitu ambavyo mlikuwa mnakusudia kuvitekeleza na kuvifanya, kwa sababu kuna mambo na kuna vitu vinaonyesha wazi ni roho mbaya mlionayo. Ila nakukumbusha RPC Kuzaga, utueleze producer Ezekia George Miriashi yuko wapi na mmemkamata kwa kosa lipi? Na je, producer yeye ndo ambaye anapewa cheti cha BASATA au huwa ni mwimbaji? Sababu producer yeye ana produce tu, yeye hana swala kusema maudhui haya yanaruhusiwa na nani au na nani. Zilikataliwa nyimbo za chura, sijui zilifungiwa nyimbo sijui za Nyegezi. Mliokamata wale walioproduce zile video wote mliokamata, mlinyang'anya kamera zao, au ndo utaratibu wa kunyang'anya vifaa vya studio umeanzia kwetu, kisa mliyemkamata ni kikosi kazi? Au tujibu sa RPC Kuzaga, una vyombo vya habari? Si hatuna vyombo vya habari, tunapiga tu kelele za utu na haki na ubinadamu. Wewe una vyombo vya habari, viite hivyo vyombo, eleza tena maelezo kwamba bwana, kweli tulimkamata na producer tukanyang'ana na vyombo vya studio na tuitaka tuchukue na spika za kanisani, zinahusianaje? Eleza, eleza, elezeni, elezeni wazi, mmemkamata producer kwa nini? Ni kwa wasanii wangapi mlifanya vitendo kama hivyo? Elezeni.
Mlitaka mchukue spika za kanisani, zilihusikaje? Pale kanisani kuna mashine za kuprintia vitabu, mlitaka mchukue mashine za kuprintia vitabu, zilihusikaje? Kuna sabufa mlichukua, ilihusikaje? Yaani elezeni, elezeni tu muwe wazi. Kama maelezo RPC Kuzaga ulipewa na RC Andrew Kantimbo, huyo Andrew Kantimbo atoke waziwazi aongee. Aongee kwa nini alitaka vichukue. Kwa nini alitaka vichukue? Si ni binadamu, tunayo haki ya kuhoji kuhusu hao. Hao ni ndugu zetu, hao ni damu zetu, wanavyolalamika, wanavyolia, wanavyoumia wakiwa vituo vya polisi, tuna haki ya kuhoji wako wapi, wanaendelea na hali gani? Na kwa nini hata mtu anakuja hapo kuwaona mnamkatalia siye kuwaona? Ina maana mtu akikamatwa hata kama anakosa hana haki ya kuonwa na ndugu zake, hana haki. Mnataka kuwafanya nini? Mnataka kuwapeleka wapi? Mnataka kuwadhuru na nini? Kwa nini hata ndugu zake wanakuja kumuona hamtaki waone? Haelezeni wako wapi? Na mwaka huu mjue hila yenu yote itajulikana, itajulikana. Hata kama sisi mtafanya michakato ya kutukamata na kutufunga, jueni neno hili, mwaka huu hila yenu yote mliyotaka kuifanya juu ya Mbarikiwa na juu ya kusudi ya Mungu itajulikana, itajulikana. Mtaeleza yote, mtaeleza spika za kanisani zilikuwa zinahusika nini na wimbo, au mashine za kuprintia vitabu zilikuwa zinahusika nini na wimbo. Taeleza tu. Mwaka huu lazima mueleze, na tutawajia wazi wazi, lazima mueleze. We ni RPC, yes, utaeleza nani ambaye aliwatuma wale maaskari waje kutaka kuchukua hadi spika za kanisani, utaeleza. Vinginevyo wala sio Kantimbo ajitokeze aeleze spika za kanisani zinahusianaje na kosa la wimbo, mashine za kuprintia vitabu zinahusianaje na kosa la wimbo. Mtaeleza, romba yenu itajulikana mwaka huu wazi wazi.